I hope umeenjoy vya kutosha kama vile ambavyo mimi na enjoy. Of course ni time ya Bongo Trending ndo hii hapa ya quality time saa 9:26. Of course nimemzungumzia Marioo wakati tunaenda break hapa kuhusiana na kile ambacho amekishare kupitia Insta story yake, na hii ni baada ya S2kizzy Zombie, moja ya maproducer noma sana hapa nchini Tanzania ambao tunajivunia nao na Afrika Mashariki kwa ujumla. Alikuwa anafanya interview siku ya jana kwenye moja ya media hapa nchini Tanzania, na miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa pia ni kuhusiana na issue ambayo inaendelea kuhusiana na yupi ni producer mkali, yupi ni beat maker. So baada ya kuzungumzwa mengi sana kwenye hiyo interview, hatimaye msanii Marioo pia na yeye ameibuka na kuweka wazi msimamo wake kuhusu mjadala unaoendelea juu ya S2kizzy kuwa mtayarishaji bora kwa sasa. Kupitia Insta story yake, Marioo alimpongeza S2kizzy maarufu kama Zombie, akielezea kuwa kwa sasa hakuna producer anayeweza kufikia kiwango chake cha mafanikio kimataifa. Marioo alisema ingawa kuna maproducer wengi wenye uwezo mkubwa, jitihada na kujituma, lakini kwa S2kizzy zimewafanya wasanii wengi kuvunja rekodi na kufanikisha nyimbo zilizopenya ndani na nje ya Tanzania. Aidha, Marioo alimpongeza S2kizzy. Aidha, Marioo aliongeza kuwa binafsi S2kizzy hupata msukumo na inspiration kubwa kutoka kwa namna ambavyo S2kizzy anavyofanya kazi kwa bidii. So kupitia andiko lake ambalo Marioo amelishare kupitia Insta story yake ni kama ifuatavyo. Marioo ameandika tatizo baadhi ya watu wachache wanapenda kujiona wao ndo itabidi waamue kukusifia ndo usifike tena kwa muda wanaotaka wao, lakini mtu ukikumbuka jitihada alizofanya na ukaona haikuwa rahisi na ukaamua ujisemee mwenyewe, wao ndo hawapendi hilo, ndo linakuwa tatizo. Lakini jamani, to be honest, kuna producer gani sasa hivi anaweza kumfikia Zombie kwa hits nyingi na ngoma ambazo zimefanikiwa kimataifa? Mnyonge mnyongeni, ila kwa hili halina ubishi, labda kama mnaamua kuchangamsha genge. Binafsi napenda na kuwa inspired kwa namna anavyojituma kwenye kazi. Producers wengi noma wako blessed sana, ila kwa sasa he is akaweka emoji ya moto pale kuashiria kwamba S2kizzy kwa sasa ni moto sana kwa jinsi ambavyo amekuwa anafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, kwa maana wasanii wakubwa na hata hawa wasanii chipukizi pia S2kizzy amekuwa akifanya nao ngoma. So Marioo kwa sasa hivi anaamini kuwa S2kizzy ndiye producer namba 1 nchini, akimtaja kama GOAT kutokana na mchango mkubwa kwenye muziki wa Bongo Flava na mafanikio kimataifa ambayo S2kizzy ameyaonesha. So kwa upande mwingine unaweza ukakubaliana naye Marioo, lakini kwa upande mwingine unaweza usikubaliane naye pia kutokana na kulingana na hoja zako binafsi ambazo utakuja nazo kwenye hii issue ambayo imekuwa gumzo sana nchini Tanzania kwamba yupi ni mkali na nani ni mkali. Lakini ukitaja S2kizzy ni moja ya maproducer ambao wameshatengeneza hit song nyingi sana na zinafanya poa sana hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia wimbo kama Rayvanny Oh Mama Tetema, unaweza kuona ni global hit ambayo inafanya poa sasa, na hata ukiona wimbo kama Koma Sava Diamond Platnumz, tumeona mtu kama Jason Derulo pia kutoka nchini Marekani ameamua kuja mpaka kufanya remix. Unaweza kuona the way ambavyo hii ngoma imekuwa kali na imekuwa kubwa sana na imefanikiwa. So ukitaja magoma ambayo S2kizzy amefanya kwa hapa nchini Tanzania unaweza usimalize kwa kiasi gani ambavyo hizo ngoma zimekuwa bora sana. Amefanya ngoma na watu kama kina Pato Ranking, amefanya ngoma na Jux, amefanya ngoma na Marioo mwenyewe pia. Zipo ngoma ambazo amefanya naye na zimesumbua sana. Amefanya ngoma na kina Mbosso. Kwa hiyo ukubwa wa S2kizzy haujigawi tu kwa aina ya wasanii ambao wanafanya mziki wa kuimba, anafanya mziki production ya aina mbalimbali, anafanya hip hop, umeona, anafanya yani kila aina music. S2kizzy amekuwa ni bora sana. Of course, congratulations to S2kizzy, na amezidi kuonesha kwamba yeye ni producer ambaye ana vitu vingi sana na amekuwa akijipa majina mengi na akipewa majina mengi sana.
Hayo yote yanatokana na upeo wake wa kufanya kazi bora sana ambazo wasanii wanaamua kumpa vyeo fulani ambavyo huenda anastahili kuvipata, lakini kwa kuwa ni kazi nzuri huwa haijifichi, na ndio maana Marioo ameibuka from nowhere tu, hakuna ambaye alikuwa anatarajia, lakini Marioo ameshusha mkeka ambao kila mtu ameuelewa. So hiyo ni taarifa ya kwanza kuhusiana na S2kizzy Zombie kufuatia interview ambayo ameifanya jana, ikamlazimu Marioo kwenda kucomment kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakizungumza S2kizzy kwenye hiyo media ambayo alikuwa anafanya interview siku ya jana. So hiyo ni taarifa ya kwanza kwenye Bongo Trending kuhusiana na comment ambayo ameishare msanii Marioo kupitia Insta story yake pale kwa siku ya jana.